Usifiwe Yahweh, Yahweh, usifiwe. Unaweza cheza taratibu. Yahweh, wewe ni mwema. Yahweh, Yahweh, usifiwe Bwana wangu. Yahweh, Yahweh, wewe ni mwema. Yahweh, Yahweh, usifiwe Bwana wa mabwana. Yahweh, Yahweh, wewe ni mwema. Yahweh, Yahweh, tunaenda kucheza namna hii. One, two, go. Haibo. Halo, bado sijaona. Halo, one, two, go. Haibo.
Haleluya. Yesu wetu anastahili kuinuliwa sana. Haleluya. Upendo wake ni mkuu sana, hivyo inatupasa kumuinua tu. Haleluya. Uinuliwe Yesu, wewe mwema, utukuzwe Yesu, wewe mwema, uinuliwe Yesu, wewe mwema, utukuzwe Yesu, wewe mwema, uinuliwe Yesu, wewe mwema, utukuzwe
Akitawala. Mama, twende. Come on, come on, come on. Tuinue mikono yetu juu tumupigie Bwana makofi. Come on, come on, come on. Haleluya. Wangapi wanajua kuselebuka kwa Bwana? Yes. Umetamalaki, oh, umetamalaki, oh, umetamalaki, nakupenda. Wahamalaki, oh, wahamalaki, oh, wahamalaki, siyabonga, Yesu wahamalaki.
Wahamalaki, oh, wahamalaki.
Come on, come on, come on.
Wahamalaki,
Sema tena wahamalaki.
Wahamalaki,
Sasa nataka ushangilie hadi uulize pale kuna nini. Haleluya, haleluya. Moja, mbili, tatu, piga kelele kwa Yesu. Shangilia Yesu, Yesu, Yesu.
Basi karibu kaka yetu Samson, utufungulie uimbaji.
Ee Bwana, utete nao wanaoteta nami, upigane nao wanaopigana nami, ushike ngao na kigao, usimame unisaidie, utoe ukiuwapige Nifuatia, uambie nafsi yangu mimi ni wokovu wako. Wananiuliza mambo nisiyoyajua, wanifikiria sana mimi, waliwaza sana wewe, wanifikiria, waliwaza sana mimi, waliwaza sana, wanifikiria mimi Bwana.
We. Twende.
Waibishwe, wafedheheshwe, warudishwe nyuma, wanaotafuta nafsi yangu wafadhaishwe, wawe kama makapi mbele ya upepo, malaika wa Bwana waangushe chini. Teta nao, Bwana pigana nao, pigana nao, Bwana teta nao, pigana nao, teta nao, Bwana. Njia yao iwe giza na telezi, malaika wa Bwana akiwafuatia, uharibifu uwapate kwa ghafla, kwa uharibifu waanguke ndani yake. Mimi bure wasinisimame, bure wasining'onye, na wavu wao alioficha unase mwenyewe, ila sababu wamenichimbia shimo, nafsi yangu, mifupa yangu yote ikasema, aliye kama wewe, na nafsi yangu itafurahia Bwana. Wapendeza, e Bwana, wapendeza katika yote, najua utatenda. Nitetee, Bwana nitetee, e Bwana nitetee katika yote, najua utatenda.
Wote tupunge mikono yetu juu namna hii. Twende kulia, kushoto. Katika yote yeye atatenda, Bwana Yesu. Yeye anapendeza. We. Aha. Aha. Ehe, eh. So, twende. Twende. Ongeza na kigelegele kwa Yesu. Ongeza na makofi yako wewe.
Nikitafakari fadhili zako, e Mungu wangu,
Twende, twende, twende.
Usifiwe Mungu wa mbinguni, kwa wema na fadhili zako. Nitoe nini? Nitoe nini? Kwako Bwana, iwe sawa na yale ulonitendea. Usifiwe Mungu wa mbinguni, kwa wema na fadhili zako. Nitoe nini? Kwako Bwana, iwe sawa na yale ulonitendea.
Wakati huo Lenifrida Band unakuwa unajiandaa. Lenifrida Band, Lenifrida Band.
Lipo jibu, lipo jibu kwako ndugu yangu. Lipo jibu, lipo jibu, lipo jibu kwako ndugu yangu. Lipo jibu, lipo jibu, lipo jibu kwako ndugu yangu. Lipo jibu, lipo jibu, lipo jibu kwako ndugu yangu.
Makofi na vigelegele kwa Yesu.
Kama vile Hana alipokuwa na shida ya kutopata mwana kwa muda mrefu. Kama vile Hana alipokuwa na shida ya kutopata mwana kwa muda mrefu, alimlilia Bwana, akasikia Bwana, kisha naye Hana akapata mwana. Alimlilia Bwana, akasikia Bwana, kisha naye Hana akapata mwana. Pia naye Sara katika uzee wake alipata mwana. Usiogope, usifadhaike, tulia, jibu lako lipo. Usiogope, usifadhaike, tulia, jibu lako lipo. Linakuja wewe, lipo jibu, lipo jibu, kwako ndugu yangu. Lipo jibu, lipo jibu, lipo jibu, kwako ndugu yangu.
Twende kasi, twende, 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 wote, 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 wote. Hao ni Agape Kwaya kutoka kwa mchungaji Kingazi, eneo la Mkimbizi.
Asante Mungu kwa wema wako, asante Mungu kwa upendo wako, huruma zako za ajabu, wema wako haupimiki. Asante Mungu kwa wema wako, asante Mungu kwa upendo wako, huruma zako za ajabu, wema wako haupimiki. Fadhili zako Bwana ni za milele, uaminifu wako vizazi na vizazi. Fadhili zako Bwana ni za milele, uaminifu wako vizazi na vizazi. Umekuwa mwema kwangu Bwana, umetenda mengi kwangu Bwana, nami sitayasahau kamwe, nitayaandika ndani ya moyo wangu. Umekuwa mwema kwangu Bwana, umetenda mengi kwangu Bwana, nami sitayasahau kamwe, nitayaandika ndani ya moyo wangu. Asante Mungu, asante Baba kwa yote ulotenda kwangu. Asante Mungu, asante Baba Nijapopita bonde la mauti, sitaogopa mabaya yote. Gongo lako na fimbo yako yanifariji mtima wangu. Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu mimi. Katika malisho ya majani mabichi, Bwana wangu hunilaza kando ya maji ya utulivu. Bwana huniongoza nijapopita bonde la mauti, sitaogopa mabaya yote. Gongo lako na fimbo yako yanifariji mtima wangu.
Wewe ongeza kelele nyingi kwa Yesu. Twende. Aha, ah, aha, ah, tu. Aha, ah, ah, aha. We, we. Wote, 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 wote. Ongeza tena kelele nyingi za shangwe kwa Yesu. Wakati huu mzuri, karibu kwa yetu nzuri ya Casfeta. Nao. Aha.
Twende. Asu, aha, ah, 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 ah. Two, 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 wote. Aha. We, yeah. Come on, come on. Aha.
Waliotumwa kwangu ni wengi sana, kwa macho ya nyama moyoni naogopa, macho yako Baba yawe juu yangu, wewe usiponilinda nijilinde na kesho bure. Waliotumwa kwangu ni wengi sana, kwa macho ya nyama moyoni naogopa, macho yako Baba yawe juu yangu, wewe usiponilinda nijilinde na kesho bure.
Ay, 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 ay. Ay, ay, ay. One, two, three, let's go. Aha. Watu wote mikono juu namna hiyo. Twende. Kulia kushoto, twende. Piga, piga, piga kwa Yesu, piga. Piga, piga, piga kwa Yesu, piga.
Tunaenda kumkaribisha mtumishi wa Mungu mahali hapa. Wakati nyimbo inaimba kwa ufupi sana, naomba uandae moyo wako, maana liko jambo ambalo Mungu anataka kusema na moyo wako, liko jambo Mungu anataka kusema na maisha yako. Usifanye moyo wako kuwa mgumu.
Semana, semana, moyo wangu. Semana, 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 moyo wangu. Bwana Yesu, Bwana Yesu, Bwana Yesu, Yesu, Bwana Yesu, Bwana Yesu, Bwana Yesu, ah, Bwana sema na, oh, sema na, Bwana sema na, moyo wangu wewe Bwana sema,
Baba Yesu, nakushukuru kwa neema yako.
Asante kwa upendo wako na nguvu zako Yesu Kristo. Namleta mtumishi wako mikononi mwako. Ninaomba ufunike kwa wingu lako na nguvu zako Yesu Kristo. Ninaomba umfiche kwa damu yako ya thamani mtakatifu wa takatifu. Ninaomba Roho wako Mtakatifu akamjaze tena kuweza kumfikisha kule mahali ambapo Mungu amekusudia siku ya leo. Naomba neema ya kuzidi juu yake. Naomba uwepo wako kuzidi juu yake. Naomba nguvu ya kuzidi juu yake. Naomba utoshelevu wa kuzidi ndani yake. Roho ya mafunuo ikajae ndani yake, mfalme wa falme. Roho ya mafunuo ikajae ndani yake, Mungu wa uwezo na mamlaka. Roho ya mafunuo ikajae ndani yake Yesu Kristo. Ukampe neema kukufunua tena wewe Yesu Kristo. Ukampe neema kufunua ile siri ya msalaba. Asante maana wewe unakwenda kumwezesha mtumishi wako. Katika jina la Yesu Kristo nimeomba. Amen.
Sema na moyo wangu, sema na, sema na we Bwana, we Yesu, Bwana wangu, Bwana wangu, Yesu wangu. Oh.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ninaitwa Karoli Petro, nimetokea Mbeya. Bwana Yesu asifiwe sana. Kilichonileta hapa ni Injili, wala ajenda nyingine sijaja nayo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kilichonileta ni kwamba nikukumbushe mkazi wa Mtwivila, mkazi wa Iringa, ya kwamba Yesu peke yake ndiye anayestahili kuabudiwa, wala hana mbadala, wala hakuna wa kuabudiwa badala yake. Peke yake ni wa kuabudiwa. Tutatembea na somo kwa dakika hizi chache tulizo nazo. Bwana Yesu asifiwe sana. Wokovu wa kweli ni wa Yesu Kristo. Tutajifunza hiyo. Watu wanapoabudu wanaabudu miungu wanayojua, wakitarajia kwamba kuna namna itawasaidia, wakitarajia kwamba kuna namna watajengwa. Lakini sisi tunachokisema ni kimoja, ya kwamba wokovu wa kweli haupatikani kwingine kokote isipokuwa kwake Yesu Kristo.
Amen.
Kama walikudanganya wakakwambia ndugu zako watakuokoa, nataka nikuhakikishie hata wenyewe hawawezi kujiokoa. Wanamtegemea mwanaume mmoja, jina lake ni Yesu Kristo, ambaye ameshinda hata mauti kumshikilia ilishindwa, akatoka ili adhihirishe kwamba mauti haimwezi, ana uwezo wa kumwokoa mtu na mauti. Kitabu cha Yeremia sura ya 10 mstari wa 10 na 11.
Yeremia 10 mstari wa 10 na 11.
Ndio.
Maneno ya Mungu yanasema, bali Bwana ndiye Mungu wa kweli,
Yes. Bali Bwana ndiye Mungu wa kweli, ndiye Mungu aliye hai, mfalme wa milele.
ndiye Mungu aliye hai, mfalme wa milele. Mbele za ghadhabu yake nchi yatetemeka, wala mataifa hayawezi kustahimili hasira yake.
Mbele za ghadhabu yake nchi yatetemeka, nao mataifa hayawezi kustahimili ghasia yake.
Nitawaambia hivi, miungu hiyo isiyofanya mbingu na nchi,
Nitawaambia hivi, miungu ile isiyofanya mbingu na nchi,
hiyo itaangamia katika nchi.
hiyo itaangamia katika nchi. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Neno la Mungu linatuambia nini? Miungu ambayo haikufanya mbingu na nchi, hiyo itaangamia. Kwa nini wokovu wa kweli upatikane kupitia Yesu Kristo na sio mwingine? Yeye anaishi milele. Bwana Yesu asifiwe sana. Na mwanadamu ameumbwa aishi milele. Kwa sababu sisi tunaishi milele naye Mungu ndiye aishie milele, hakuna uwezekano wa mwanadamu aliyepotea kuokolewa na kitu kisichoweza kuishi milele. Miungu isiyofanya mbingu, isiyofanya dunia, hiyo haiwezi kudumu, inapita tu, asema Bwana. Sasa sisi ambao Mungu ametufanya tunaokolewa kwa yeye, tunasaidiwa na yeye, maana anaishi milele. Wala yeye hatetemeshi tena, ni wa kuogopa na kutisha. Mhubiri wa siku ya kwanza akakwambia uchague uzima, maana ipo mauti iliingia kupitia mwanadamu wa kwanza, na hiyo mauti haiwezi kuondoka bila Kristo. Hiyo mauti haiwezi kuondoka bila mpango wa Mungu. Mpango wa Mungu ni kwamba uishi milele. Mpango wa Mungu ni kwamba ukae milele, wala usione uharibifu, wala usione mateso. Mpango wake ni kwamba tutawale naye milele. Mpango wake ni kwamba tutambulike katika utambulisho wake. Utambulisho uliovaa ni wa nani? Maana wokovu unapatikana kwa Kristo tu. Hakuna mtu mwingine awezaye kuokoa. Dhambi ilipoingia, inachotafuta ni mauti. Mtu ambaye anayo asili ya dhambi asipookolewa na Kristo, huyo kufa lazima afe. Kuna mtu anajiuliza sasa kwamba nani hafi? Ninasemea mauti ya roho, ninasemea mauti ya roho. Bwana Yesu asifiwe sana. Sisi tunachokijua ni kimoja, aliyetuumba ni Mungu, naye ni roho. Roho Zetu zitaishi naye milele, tutakaa naye milele. Bwana Yesu asifiwe sana. Isipoungamanishwa na yeye lazima itaona mauti, maana roho itendayo dhambi hiyo ndio itakufa. Wokovu ni lazima kwa mtu ambaye akili zake zinamtosha. Kama akili zinakutosha, wokovu ni lazima, maana huwezi ukachagua kufa wakati una uwezekano wa kuishi bado kwa kuchagua. Bwana Yesu asifiwe sana. Ungewekewa sehemu moja ungesema sina namna, lakini iko njia, unachagua mwenyewe. Unataka kufa, unataka kuishi, unataka kuishi. Kristo yupo kukupa wokovu, yupo kukupa maisha tena, yupo kukufanya bora tena, kutoka kwenye ule utukufu uliopotea, anakurejesha tena, anakupa uzima tena, anakupa uhai tena. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Ninaongea na mtu hapa. Bwana Yesu asifiwe sana. Tupo Iringa tena siku ya tatu, tutaendelea kuwepo hata siku ya saba. Habari ni moja, Yesu ni Bwana, wala hana mpinzani. Yeye ndiye anayeokoa, wala hakuna mwingine. Kama yupo tuletee tumwone, kama kuna mbadala tumwone. Sisi tunamtangaza hadharani namna hii, tunamtangaza hadharani namna hii, maana tunaamini yeye hana mbadala, tunaamini hakuna kupingana naye. Amezifanya mbingu, ameifanya nchi. Miungu isiyofanya mbingu, miungu isiyofanya nchi, hiyo lazima ipite, lakini yeye anadumu milele. Haleluya! Mahala penye dhambi panadai wokovu, mahala penye utumwa panataka uhuru. Ayafanyayo haya mema ni Kristo peke yake.
Amen.
Penye dhambi wokovu anakupa Kristo, na penye utumwa uhuru anayekupa ni Kristo, sio mwingine, maana mwingine uhuru hana. Tunaupata kwake Kristo ambaye ni mzaliwa wa kwanza wa Mungu, naye ndiye atuokoaye, aliyetufia msalabani, anayejua thamani yetu, ametupenda kabla hatujakuwapo. Dhambi inaleta utumwa. Tukijifunza habari za wana wa Israeli, kila walipotenda dhambi walienda utumwani. Bwana Yesu asifiwe sana. Kila walipotenda dhambi walienda utumwani kama sehemu ya pigo. Penye dhambi pana utumwa, lakini penye Kristo pana uhuru, lakini penye Kristo pana amani, lakini penye Kristo pana ukombozi, lakini penye Kristo pana ujasiri, maana maisha yapo na tutaendelea kuishi wakati wa leo, lakini milele pamoja naye. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Mtu mzima unakubalije kuwa mtumwa? Unakubalije kuwa mtumwa?
Zaidi.
Unaonaje kama kiti ambacho umekitengeneza kingekuwa kinakukalia wewe? Umekitengeneza na kikalia, kinakutumikia. Lakini mwanadamu amekengeuka, ameumbwa, lakini yeye hataki kumwabudu aliyemuumba. Anakutaka akupe wokovu wa kweli, anakutaka akupe wokovu wa kweli. Kama walikudanganya huko wakakwambia hata hapa mbinguni unaenda tu, hawaendi tu, hawaendi tu, Kristo ndio njia. Yeye ni njia.
Yes.
Anapokupa wokovu, hiyo ni hatua. Haleluya.
Amen.
Kitabu cha Waebrania sura ya 2 mstari wa 15.
Waebrania 2 mstari wa 15.
Ndio.
Maneno ya Mungu anasema, awaache huru wale ambao kwamba maisha yao yote kwa hofu ya mauti walikuwa katika hali ya utumwa.
Yes. Yes. Ndio. Anawaacha huru ambao maisha yao yote yalikuwa katika hali ya hofu na utumwa. Huyu ni Kristo. Dhambi imekufunga, imekutesa, lakini yeye ukimkaribisha anakupa kuwa huru, anakuondolea hofu, unafanyika mtoto wake na pendo lake linakufunika.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Penye dhambi pana utumwa,
Ndio.
penye dhambi pana utumwa, penye Kristo pana uhuru.
Yes.
Akutaka kuokoe, akutoe kwenye utumwa, akutoe kwenye dhambi, akupe raha. Kila mahali ambako wana wa Israeli walitenda dhambi walienda utumwani, lakini Mungu akakifanya kitu kimoja. Katika kila wakati alipotaka kuwatoa, alimtafuta mtu, alimtafuta mtu ili afanye ukombozi. Kutoka Misri yupo Musa, akawatoa kuwaelekeza Kanaani. Bwana Yesu asifiwe sana. Kutoka kwa Wamidiani alikuwa Gideoni, Mpango wa Mungu ni kutuokoa. Aliwaokoa wana wa Israeli kutoka utumwani, alikuwa akituma watumishi wake, lakini ikafika wakati akaona mbona kama hii kazi haiwezi ikafanyika kwa ukamilifu, haiwezi ikafanyika kwa ukamilifu. Acha apatikane mwanaume jina lake ni Yesu Kristo, yeye anaweza akafanya ule wokovu ulio kamili. Bwana Yesu asifiwe sana. Wokovu unakamilika katika Kristo. Amani inakamilika katika Kristo. Amani inakamilika katika Kristo. Usalama unakamilika katika Kristo. Nje hapo hakuna usalama. Wewe unajidanganya tu. Unaona uko salama ila haupo salama. Haupo salama bila Yesu. Usalama unakamilika katika Yesu Kristo. Kama yeye Mungu alivyokamilisha ukombozi wa mwanadamu dhidi ya dhambi kwa Yesu Kristo ambaye ni njia, tena ni kweli, alafu ni uzima. Bwana Yesu asifiwe sana. Wokovu ambao ukisema na mimi nimeokoka, ukiangalia mbinguni unafika. Pimia hiyo, unafika mbinguni. Akirudi unaweza ukaenda naye. Kama hauwezi bado unamtaka Kristo. Unazisikia habari hizi unazizoelea, lakini kuzizoelea nako ni makosa, maana hauwezi kujitetea mbele za Mungu. Dhambi zako unaziona mwenyewe, alafu mwenyewe ndio utasema ya kwamba hii hukumu hakika nimestahili. Lakini leo una uwezo wa kuchagua, uchague kuokoka, maana wokovu unapatikana kwa Kristo. Mungu aliupenda ulimwengu. Baada ya Adam kuasi, amani ya Mungu haikuwepo, maana mwanadamu ndio wa pekee na uthamani machoni pa Mungu. Ameasi akaondoka, lakini Mungu yeye ni mtakatifu, akatafuta njia ya kumrejesha mwanadamu, akaona amtoe Kristo, maana amempenda. Ndio maana anasema hivi, kwa maana jinsi hii Mungu alipenda ulimwengu hata akamtoa mwana wake wa pekee, ili kila amwaminie asipotee. Hakuna asiyemwamini Kristo ambaye ana njia sahihi. Njia sahihi unakuwa nayo kwa kumwamini yeye. Uhakika wa maisha ni kwa kumwamini yeye. Wokovu ni kwa kumwamini yeye. Maana kila mwaminie huyo ndiye ataishi, huyo ndiye ataokolewa, kinyume chake hakuna. Bwana Yesu asifiwe sana. Unayemwamini ni yupi? Ila habari zote tunazozitangaza ni Yesu Kristo. Ni Yesu Kristo aliyetufia msalabani kwa lile pendo la Mungu atupaye wokovu ulio kamili. Wewe umeshika sheria unasema inatosha, naenda mbinguni. Mbingu ya nani? Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Sheria tu haitoshi, tunamtaka Yesu atupe wokovu, na kwa roho yake tunakamilika. Haleluya, haleluya. Hakuna option, hakuna chaguo zaidi ya hapo. Ukimkataa Yesu umekubali mauti, tunafunga ukurasa. Lakini leo mwaliko ni wa bure, hakuna gharama tunayohitaji kwako. Tunaitaka utayari wako, useme Yesu, nimekuja, naomba uniokoe, hata nikilala bado niwe salama, nisiwe na matendo ya aibu. Siku ya kuokoka ni leo. Maadamu umepewa kuishi, una nafasi ya kutengeneza. Ukifa huwezi kutengeneza. Kuna watu wanaamini hivi, unaweza ukafa ukaenda sehemu ambayo si Mungu, alafu wakabalia baki duniani na wenyewe hawaeleweki, ndio watu wakuombee uende mbinguni. Hawaendi hivyo. Unaenda kwa maandalizi yako peke yako, sio kwa maandalizi ya kufanyiwa. Ukisha kufa ni hukumu, imeisha, hakuna nyongeza. Tunatoa mwaliko, wakati bado unaishi, njoo uokoke. Wakati bado unaishi, umtake Bwana akupe wokovu. Si mwingine ni Yesu Kristo wa msalaba.
Yes.
Mshahara wa dhambi ni mauti, bali karama ya Mungu ni uzima wa milele katika Kristo Yesu. Ni uzima wa milele katika Kristo Yesu. Sio unaweka uzima wa milele hapo unaishi katika Kristo Yesu. Pasipo Kristo Yesu uzima wa milele haupo. Tumalize Isaya 35 mstari wa 8. Wakati huo unasimama kwa miguu yako kokote ulipo.
Maneno ya Mungu yanasema, na hapo patakuwa na njia kuu,
Ndio. Na hapo patakuwa na njia kuu,
na njia
Na njia nayo itaitwa Njia ya utakatifu.
Nayo itaitwa njia ya utakatifu. Wasio safi hawatapita juu yake, bali itakuwa kwa ajili ya watu hao wasafirio, wajapokuwa wajinga
Wasio safi hawatapita juu yake, bali itakuwa kwa ajili ya watu hao wasafirio, wajapokuwa wajinga hawatapotea Katika njia hiyo.
hawatapotea katika njia hiyo.
Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna mtu anawaza au watu wanamtangaza Mungu, kwanza amechanganyikiwa. Hatujachanganyikiwa, iko njia moja, tena ni njia kuu iendayo paradiso, iendayo mbinguni. Ni njia ya utakatifu, ni njia ya wokovu. Asiyeokoka humo hatapita. Asiyeokoka hawezi kuwa na uzima. Asiyeokoka hawezi kusaidika. Mungu amekuhurumia. Anachokitaka ni kwamba ufikirie toba. Sio kama ilishindikana usione leo, sio kama ilishindikana usione mwezi wa kwanza, lakini amesubiri wakati kuna watu watoke Mbeya waje wakuambia habari zake, ili ufikirie toba, wala usizoelee, maana anakuhitaji.
Yes.
Usizoelee dhambi. Dhambi imebeba mauti. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Amekupa nafasi hii ya kusikia, maana anakutaka. Moyoni mwako hauna uhakika, ukifa hujui unaenda wapi. Leo uje upate uhakika kwa kumpokea Kristo.
Amen.
Neno lake ni kweli, tena ni amina.
Amen.
Unaweza kusogea mbele.
Saa ya wokovu ni sasa. Hakuna usalama nje ya Yesu.
Fumba macho yako kwa kumheshimu Mungu. Wewe ambaye moyoni mwako wala hauna uhakika ukifa unaenda wapi. Maisha ya kuokoka ni ya uhakika, sio ya kubahatisha. Na uhakika tunaopata kwa kumkiri Yesu. Ikiwa hauna wewe uhakika wa maisha yako, nikuombe bado mwaliko huu, nafasi ipo, nikukaribishe usogee mbele. Wakati nakwenda kuongoza hawa sala ya toba, ungana nao. Ikiwa maisha yako hauna uhakika, sio suala la kuwa kanisani kuokoka. Unaweza ukawa kanisani lakini bado unasubiriwa kuzimu. Unaweza ukawa na dini nzuri sana ina utaratibu mwingi, lakini ukasubiriwa kuzimu. Lakini Yesu anakutaka. Wokovu uko kwake, wokovu uko kwake. Basi tutafuatisha kwa maneno haya. Sema, ee Bwana Yesu,
Bwana Yesu,
ee Bwana Yesu, ninakuja mbele zako, ninakuhitaji leo.
Ee Bwana Yesu, ninakuja mbele zako, ninakuhitaji leo.
Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, katika damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, kila aina ya mateso, kila aina ya madhara, ninaachilia moto kwa damu ya Yesu Kristo, ninaachilia moto kwa damu ya Yesu Kristo. Kila mateso, kila kifungo, kila mateso, kila kifungo, kila kifungo kwa jina la Yesu.
Baba, nasema asante kwa sababu ya neema yako na upendo wako. Mungu wangu na Baba wangu Yesu Kristo, asante kwa sababu ya neema inayozidi kila wakati na kila majira. Yesu Kristo, nakushukuru kwa kila mmoja mmoja ambaye yuko mahali hapa na ambaye umemponya Yesu Kristo. Asante kwa neema yako kuzidi Yesu Kristo. Roho Mtakatifu, asante kwa sababu ya neema yako. Roho Mtakatifu, asante kwa maana umehusika mahali hapa. Roho Mtakatifu, asante maana umegusa watoto wako mahali hapa. Yesu Kristo, asante maana umeokoa mahali hapa. Yesu Kristo, asante maana umeponya mahali hapa. Asante kwa moto wako Roho Mtakatifu. Asante kwa mguso wako Roho Mtakatifu. Asante kwa mguso wako Roho Mtakatifu. Asante kwa uponyaji wako Mungu mahali hapa. Katika jina la Yesu Kristo, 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 katika jina la